Leo ni miaka 20 toka safari yako Mwalimu. Kama mshumaa umezima rafiki wa umma, bali fukuto lako litatawala kwenye mioyo yetu daima, dawamu dumu. Tanzania itang'ara daima, Afrika itatabasamu dawamu dumu. Umekwenda Mwalimu. Hasira za mafunza na tamaa za fisi hazitaangamiza kila ulichokipanda. Umeacha watu Mwalimu, umeacha wapambanaji, umeacha majemedali, umemwacha rais anayejipambanua kama rais wa wanyonge, umemwacha rais anayekuhubiri kwa vitendo, lakini umeacha wapiganaji kama kina Majaliwa, Majaliwa waliojaliwa. Mwalimu, leo ni miaka 20 umekwenda. Rais aliyejipambanua kama rais wa wakulima na wafanyakazi, rais aliyejipambanua anayehubiri utu, haki na utaifa, si mwingine ni Jemedali Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Mwalimu, leo hii tuko katika jengo kubwa lililopewa thamani ya jina lako Mwalimu Nyerere. Tumekaa atulii, bali tuna celebrate, tunasherekea. Mwalimu, uliamini uzawa sio umoja. Tena ulilaani Upemba na Uunguja. Mwalimu, udini na ukabila uliupinga kwa hoja. Popote ulipo Mwalimu, karibu tusherekee, tujadiliane kwa pamoja. Umoja wa muungano wa tabaka la wanyonge, tabaka la wanyonge. Mwalimu, ulihubiri utu, haki na utaifa, ukasema watu wote ni sawa. Zingatia neno watu. Mwalimu, ukatoa mfano wa maji, pengine tungeelewa. Ukaeleza Mwalimu kwa mapana, ukasema maji ni maji ili watu kuelewa. Mwalimu, ulisema maji ya mfereji, ya maziwa, hata yale mabwawa, ya vijito na mvua, hata yale ya kuogelea hayaongezeki umaji. Asili ya maji ni hewa, hayaongezeki umaji. Mwalimu, ulitoa mfano wa maji, ukasema yatie chumvi ya mvua hayatabadilika umaji. Masafi ukiyachafua utakera tu wanywaji. Yapashe moto kwa jua hayatabadilisha umaji. Asili ya maji ni maji. Ulielezea utu, haki na utaifa. Mwalimu, leo hii ukiangalia mashujaa wako, namuona Alison Mwakyembe, namuona ndugu yangu mwakilishi wa Zanzibar, namuona mkuu wangu wa mkoa, namuona Majaliwa Majaliwa aliyejaliwa, spika wangu wa bunge, na kuona Bashiru Ali, wazalendo wapiganiaji haki, utu na utaifa katika nchi yetu ya Tanzania. Mwalimu, wakati ungekuwepo leo, popote ulipo Mwalimu, ukiweza kufika katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere, njoo uone ndoto yako ya makao makuu kuhamia Dodoma imekuwa.
Mwalimu, uliamini kwamba taifa lolote ili liweze kujitegemea linahitaji uchumi wake. Njoo utazame. Tazama barabara za mikoa zilivyounganisha katika mikoa yote ya nchi nzima. Tazama barabara za lami zilivyounganisha katika wilaya zetu, na sasa tunaelekea katika mikoa na vitongoji. Mwalimu, uliamini katika uchumi endelevu wa mali asili. Njoo utazame Mwalimu. Njoo utazame taifa limenunua ndege zake zaidi ya 10 na tunaongeza ndege ya mizigo kesho kutwa kwa fedha zetu wenyewe. Mwalimu, kama utakuwepo Mwalimu Nyerere katika umati huu wa Tanzania, wasanii wote wa nchi imezima, tuko hapa kwa ajili ya kukusherekea na kukuhubiri wewe kwa vitendo. Mwalimu, popote ulipo, ulitangaza maadui wakubwa watatu: umaskini, maradhi na ujinga. Njoo utazame kuanzia elimu ya msingi mpaka sekondari, mtoto anasoma bila malipo kwa sababu uliamini katika elimu. Katika afya, Mwalimu, nenda kaangalie vituo vya afya vimejengwa kila kona, kwenye kila halmashauri, kwenye kila wilaya, vyenye thamani ya billions of money. Lengo kila Mtanzania awe na afya na afaidi keki hii ya taifa. Mwalimu, ulisema rushwa. Rushwa ni wimbo wa sumu unaomaliza taifa hili la Tanzania. Hatukuishia kuisema tu rushwa, tulianzisha mpaka mahakama ya mafisadi kwa ajili ya kupambana na rushwa. Mwalimu, ulisema kwamba ili nchi iendelee tunahitaji watu wafanye kazi. Ndio kauli mbiu ya nchi, hapa kazi tu. Mwalimu, uliamini katika viwanda. Uliamini katika viwanda. Taifa letu leo linasema ni nchi ya viwanda. Haya ni maisha yako tunayaishi na kukutafsiri kila kukicha Mwalimu. Narudia tena, tamaa za mafunza na hasira za mafisi hazitaangamiza kila kilichopandwa kwenye taifa hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nenda kapande mbegu ya utu kwa wasanii hawa. Nenda kapande mbegu ya haki kwa wasanii hawa. Nenda kahubiri utaifa kwa wasanii hawa. Maana uzalendo, mtu anaweza akawa mzalendo hata na familia yake, lakini kama taifa alijawa salama, hata uwe mzalendo haiwezi kukusaidia. Nenda kawaambie rasilimali na mali zilizoko katika nchi hii, wasimamizi wake ni sisi wasanii. Sisi tukizihubiri, sisi tukizielezea, zitabakia kuwa salama. Familia zote ziko hapa, mwenyekiti wa chama upo, watu wote mpo, msilifanyie mzaha. Tumekuja kwa heshima ya kumuishi Mwalimu. Ni miaka 20 sasa baada ya Mwalimu, lakini mambo yake tunaishi. Peleka salamu zetu kwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, mwambie tunamuunga mkono na tunaishi maisha ya Nyerere. Asante.
Sisi ni Tanzania mpya.